Yolo, karibu na karibuni tena kwenye channel yangu. Nikisema karibuni, wale wale wa zamani karibu, ujue wewe ni mgeni. Leo I'm going to show you guys here how I got this makeup look. Imekuwa highly requested by my sister Mona Lisa all the way from UK, Leicester. Mona, this is for you dada and your friends. So I'm going to show you guys how I got this look. Na kama wewe huja subscribe na unafikia mpaka hapa, please, analytics zinaonekana bana. Most of you hamja subscribe and you're watching a lot of my videos. So please naomba subscribe, inanifaa mimi sana.
Katika makeup lazima usafishe uso wako kabla ya kupaka makeup aina yoyote. Yani ni lazima ku cleanse. So leo tunaenda step by step for beginners. Kwa kwanza kabisa nachukua pamba yangu na nachukua toner. Toner Eskino, maneno ya kwetu. Eskino, zile Eskino za Bukujero sijui 2500 zile. Hata yani ile inafaa kabisa. Usione mimi natumia Garnier ukasema oh, lazima nitumie Garnier. Whatever toner uliokuwa nayo, start cleansing your face. So unaanzaje kusafisha uso? Unamwagilia kidogo toner yako. Then naingia kwenye uso and we are going to start cleansing our face. Step unayopata ni ku moisturize uso wako. Unaweza ukatumia moisturizer aina yoyote, kama una lotion, una serum, una moisturize, yani unatumia mafuta ku moisturize. People use olive oil, coconut oil, baobab oil, different kind of oil. So whatever oil uliokuwa nayo or serum or moisturizer, you need to moisturize your face. So ni muhimu, ni lazima. Yani na ndio maana yani hivi baadhi ya hivi vitu vinakuwa lazima. So na ndio maana unaona sometimes your face haitoki makeup yako inavyotokea inavyotakiwa because haufuati those steps zinazotakiwa before, yani kuprep uso wako. Tushazoea uchukue foundation uanze tu kupaka. No, but you really have to prep your face. So I'm going to use this, nitatumia hii ya Farsali. Kama una uso wa mafuta unajisi oh, mimi nahitaji kutumia toner afu niache tu hivyo hivyo kwa sababu una uso wa mafuta nahitaji, kwa sababu toner mara nyingi ina tendency yani tabia ya kukacha, kukauka, kuwa kavu, ngozi mara nyingi inakuwa kavu kama imevutwa vile, yani I don't know how to explain this part. Ukishatumia toner ni muhimu sana kutumia moisturizer. Baada ya kutumia hivyo vitu vyote nitatumia primer, makeup primer, face primer. Ni muhimu, ni lazima, yani piga ua, whatever you do, lazima utumie primer kabla ya kupaka makeup yako, foundation yako na poda zako na mambo mengine. Kwa nini unahitaji primer? Primer ni muhimu kwa sababu primer ina act one, inakuwa kama barrier, kizuizi baina ya ngozi yako na product utakayokuja kuweka. Kwa sababu kama product itakuwa harmful, primer inasaidia, na primer inasaidia pia foundation routine au utakachopaka kwenye uso wako kipakike smooth, kiwe kinateleza. Yaani wewe mwenyewe ukiwa unapaka primer before makeup unakuwa unajihisi there's a difference katika ku apply makeup yako. Third thing that I know, primer inaondoa pores, matundu matundu na mambo mengine. Ukichukua primers ziko za aina nyingi, mattifying, illuminating, matte. Sasa hii inayotumia mimi ni ya matte, japokuwa mimi I have normal skin, normal to combination skin. I don't have oily skin kabisa, japo I sweat because I live on an island, na sweat sana. Uso sio sana, but na sweat when I wear makeup mchana because we live on an island. Huku kwetu it's 30 plus degrees always, most of the time. So na I don't, yani primer ni muhimu sana kutumia kabla ya makeup. Tumesafisha uso kwa kutumia toner kwanza. Muhimu kutumia toner kusafisha uso. Then unatumia any moisturizer, serum, oil on your face baada ya kutumia toner. Then nimepaka primer kwenye uso, face primer kwa ajili ya foundation. So setting spray ziko za aina nyingi. Mimi kwa hii sasa hivi natumia hii hapa na nyingine pia natumia. So mimi na incorporate setting spray Wakati napaka foundation, wakati nafanya highlighting, kupaka concealers in my face, contour, I incorporate nikipaka poda. So ni muhimu, na mimi nimechunguza baada ya kufanya na utafiti wangu wa hapa na pale kwamba it does really work. So mimi ninachojaribu kuwafahamisha sasa hivi ni kwamba nitatumia setting spray kabla ya kupaka foundation yangu, na wakati na blend foundation tena pia nitatumia setting spray. Why I do that? I feel like ile setting spray inafanya ile foundation inakaa vizuri na inategemeana na setting spray unayotumia. Hii setting spray inayotumia mimi inasema it is the primer, highlighter, moisturizer. So mimi kwa sababu ya hizi vidude, hizi glimmers, I just want to have that kasura kidogo ionekane like bright. And don't mind my ashy hands, najua mikono yangu inaonekana imepauka, nimetoka kuoga, I didn't wear any lotion, I'm not going anywhere, I just don't feel like it. So let's tuache hivyo tu. So kabla ya kupaka foundation mimi huwa napaka setting spray. So let me just spray this. Foundation ninayopenda mimi sasa hivi na ninayoitumia sana na ni ya bei rahisi na ni nzuri ni hii hapa, BB 8 in 1, BB Foundation 8 in 1 waterproof. It's by Kiss Beauty. Ni ya Kiss Beauty. Nimenunua hii foundation 5,000, but yo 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 yo, sijakutana na foundation mpaka sasa hivi ya bei che kama hii hapa. Napenda kupulizia blender zangu, beauty blender. Pendelea kupulizia beauty blender yako ama setting spray au maji, ifanye iwe nyevunyevu, iwe damp, ndo ina foundation inapakika vizuri. So, sponge zipo za aina nyingi tofauti, bei tofauti, za yani ziko aina nyingi, we mwenyewe. Hii silicone sponge napenda kuitumia kwa sababu hii ni ya plastic, as you see, unaiona iko silicone. Inasaidia sana, product unayoipaka yote unaispread, yani haibaki excess, haibaki kitu chochote. The hype went in, the hype came in, nilinunua tangu the hype came in na mpaka sasa hivi ninayo. It's been a year or so and siwezi kuiachia hii kitu. Yani it does the job. It does. Najua sasa hivi it looks a lot, it looks like it's not my color, but ladies, this is where Mariam comes in, eh? Blend, blend that shit. I'm gonna listen to music while I blend. Usichoke kublend, usichoke. Siri ya makeup foundation kukaa ni jinsi utakavyo blend wewe mwenyewe.
Sasa hapa ninachokifanya, step inafuata ni kutumia highlighter na highlight tu, sifanyi contouring. Na inapendeza sana ukipaka foundation rangi yako and then ufanye highlighting tu bila contouring, just simple makeup inakuwa inakupendeza sana. Believe me, I know this. I don't contour much these days. Kwa hiyo hiyo ni palette ya Glazy concealer palette, contour nafikiri ni concealer palette, zinatoka kama rangi 8 au 10 za concealers of different shades. Just choose rangi ambayo ni one or two shades lighter than your skin tone. Usiende too light, itakuja kukushinda baadaye katika kublend. But if you're a pro and you know what you're doing, kama mimi, just do what you do. But as a beginner, chagua at least shade moja au mbili. Usinifate mimi hapo. I went too light and then na on camera ilikuwa inaonekana even more lighter, so hivyo. Natumia brush kupakia na kuanza kublend polepole, and then nakuja kwenye beauty blender. Beauty blender ile ile ambayo nimetumia kublendia foundation yangu. So nita blend Nita blend sana na nitatumilia hasa ule upande ambao nimeblendia na foundation, ile leftover foundation product isaidie kublend ile concealer au maeneo ambayo nime highlight. Sijui mnanielewa.
Kublend ile concealer au maeneo ambayo nime highlight. Sijui mnanielewa.
Baada ya kublend concealer ni lazima tu set uso wetu, especially maeneo ambayo umepaka highlighter, umeconceal na highlighter, either umetumia contour palette ama concealer moja moja. However, unachukua poda ambayo ni one or two shades lighter than your skin tone ili kuonekana una that glow fulani, umehighlightika, not everywhere umepaka foundation rangi moja. So these are just the tips and tricks I have learned na share na nyinyi. Alafu hayo maeneo yaliyobakia yote na set na poda ya rangi ya uso wangu. Yani kama vile nimetumia foundation ya rangi yangu, hii ni poda ya rangi yangu and I'm just going to set maeneo yote yaliyobakia kwenye uso yote ambayo nimepaka foundation, na nimepaka foundation all the way to my neckline mpaka kwenye shingo, kwa sababu I wanted this thing to blend, isionekane ka imekatika partition. Na hapa ndo wengi tunapokuwa tunakosea, we don't blend all the way to our neck, to our ears. You have to do that. So naendelea ku set, I mean, na hapo nafuta maeneo ambayo nimeset na ile poda. So I'm just brushing it off pole pole, just look at what I do. And kama hujui kabisa, unaifuta ile poda ulioiset, kwa sababu kuset maanake umeweka kitu kikae at least 1 or 2 minutes. Baking ni dakika at least 5 kwenda juu au zaidi. So hapo vile umeset, unaondoa maeneo ambayo nimeset ile highlight. Kutegemeana na wewe mwenyewe unavyopenda kupaka au ulivyozoea, unaweza ukapaka wanja before or after foundation. Ni wewe mwenyewe na mazoea yako na unavyoweza kucontrol hiyo product. Unapokuwa unachora wanja wa nyusi, either na wa penseli au ni wanja lulu, usifikishe mpaka hapo mbele kabisa, ufikishe hapo nyuma, kwa sababu baadaye utakuja kutumia spuli ama ile brush ya nyusi au mswaki kuchanganya vizuri hiyo wanja wa nyusi itoke vizuri shape yake. Yani just na videos nyingi, tutorials tofauti on my channel zinavyofanya nyusi. So kama utaona ni ngumu zaidi, please go down ama nitaweka links kwenye description box. Nitajitahidi sana kuweka links on how I do my brows, updated routines na za zamani zote nitaweka links in the description box. Yani nitajitahidi sana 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 nikumbuke kufanya hivyo ili iwe rahisi kwenu kuona how I do my brows. Hapo kinachofuata ni nimetumia concealer ya L.A. Girl Pro Concealer, rangi nafikiri ni fawn. If not, nimetumia concealer palette. Unaweza kutumia concealers aina yoyote, concealer palette, concealer moja moja ya vikopo, ya brushes, whatever. Just get a concealer kwa ajili ya kusafishia nyusi like so. Narudia tena, if you want kuangalia how ninavyochora nyusi zangu in depth kwa kituo mwanzo mpaka mwisho, nazo video chungu nzima, nafikiri zaidi ya 3 or 4 in my YouTube channel. Unaweza uka browse ama narudia tena, nitajitahidi kuweka links down there. Hapo ninachokifanya ni situmii brush wala sponge, napendelea sana kutumia vidole kublend uzuri ile concealer yangu, inakuwa ina melt into the skin. Sometimes fingers is your best tool. Then I'm gonna spray my face with setting spray ya Karite Argan Oil. Setting spray ziko za aina nyingi, whichever you want. Ni lazima kuset uso wako, lazima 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 kuset uso baada ya makeup. So kabla sijaiachia ile setting spray kukauka kabisa, I'm going to take a nini brush ambayo nimepakia poda ambayo haina kitu chochote, haina product yoyote, just naitumilia kama, yani nafanya kama hivyo, sijui nisemeje, yani na dab that product into my skin. I want that setting spray ingie isetike vizuri, so that's what I do. Then I'm going to draw an eyeliner. I have video on how I do a proper winged eyeliner. Very easy. I'm going to put it in the description box down below. But as a beginner, try kujifunza jinsi ya kuchora eyeliners, kwa sababu eyeliners
Zinabadilisha sana macho, sura, mwonekano, especially kama unakuja kubandika kope, inakuwa inapendeza sana ukichora eyeliner kwanza alafu ukaja ukabandika kope juu. So teach yourselves, girls ambao ni beginners, how to draw just a simple liner kwanza, and then as you move on along, as time goes by, na jifundisha mambo mengine, eyeliners nyingine kama wing eyeliner, foxy eyeliners. By the way, eyeliner styles za ziko za aina nyingi. So this is just a simple one that I'm doing ili tu nije kuwekea kope juu ili zile kope zionekane ziko poa, zimependeza, zimetulia zaidi. Ile haiendi. Off camera I'm going to do my hair and then get it back to you guys niwe more presentable like this, just a little bit more presentable. And then I'm going to chukua wanja mweusi. Huo ni wanja mweusi natia kwenye waterline. Jamani, narudia, waterline. Usitapakaze wanja mweusi all over your eyes. This inasaidia macho kuonekana yamefunguka kidogo paka wanja mweusi. And then I'm going to highlight my face na highlighter hii ya buku 3 tu, inaitwa Chanlaya. I'm gonna show you guys. I forgot the names. It's been a while. Hizi products hivyo natumia so many things. Sometimes I just forget the names. But I'm going to highlight in those areas ambazo mimi mwenyewe nimetaka, on my cheekbones, on the bridge of my nose, on my forehead kidogo, my cupid's bow, and look at that glow. Wait, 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 look at that glow. Ni 3,000 tu highlighter. Like, you guys, msibabaike na those expensive stuff, okay? Just jifundishe, jitafute mwenyewe what works for you, products gani, usichoke. It took me time mpaka I got to this stage, and I'm going to wear my lashes off camera and then come back. Nimebandika kope. I have a video on how nabandika kope and I'm also going to link that in the description box below. Leo nita link video tofauti tofauti because this is a beginners friendly makeup. So for my beginner girls nitaonyesheni how I nabandikaga kope, sawa? Just be a link in the description box. Huku nimekata video kidogo, video iko refu kidogo, kwa hiyo nimejaribu kuikata. And what I'm doing hapo, nimetumia wanja wangu wa buku moja wa glazi ku line my lips because I'm going to wear gloss. Kama unataka kupaka lipstick, do whatever you want, your choice. So hapa ndo mwisho wa mwonekano wangu, how I got this look. Drugstore products, foundations 5,000, highlighter 3,000, wanja 1,000, eyeliner 5,000, like all those things, kope za 2,000. Usisahau kuipa hii video bonge la dole gumba, na wale keyboard freaks, please leave comments down below, maybe other videos nataka mimi nifanye. Usisahau ku like, like, like sana hii video and share it with your friends and family, waambie about me and the videos I put up on YouTube. Yani na share free videos, free makeup advice, free whatever. Mi sitaji hela jamani. I'm here for you guys, for my Tanzanian nation, for my Swahili speakers, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Congo, popote ni bure. Just comment down below, tell your friends and family. Na kama huja subscribe mpaka sasa hivi umefikia hapa, please naomba subscribe, inanifaa mimi sana. Peace out, mahala, see you next time in the next video.